Robert Ngonya ni mwenyekiti na mwandaaji wa shindano la UHONDO Super Cup. Moja ya programu ambazo tulikuwa tumezipanga ni kufika kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Songwe ili kuweza kutoa baadhi ya vitu ambavyo tumevipata kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kwenye shindano letu la UHONDO Super Cup. Ndio maana tuko hapa leo hii. Kwa hiyo tuliguswa kuona kwamba wazazi ndio wanaochangia sana watoto wetu ambao tuko tunashirikiana nao kwenye ligi yetu ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo sio mbaya sasa tukaguswa kuwaletea sabuni, mafuta na vitu vingine ili kuweza tu kuwapa pole ya kuuguza kwao kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Songwe.
Kwa jina naitwa Daniel Mwakasaka, ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya UHONDO Super Cup. Kwanza leo namshukuru Mungu kwa kuwa nimeshiriki katika tendo hili la kuitazama watu wa jamii ambao wanapata matatizo hapa katika hospitali yetu ya mkoa. Naamini Mungu ametupa siku ya leo ili tuweze kufanya kitu kwa ajili ya watu hawa, kwa sababu wote tunatokea katika jamii na matatizo yanamkuta mtu yeyote, na hasa hata jamii na watu wengine ambao kwamba vitu kama hivi ni vitu vizuri kuvifanya, especially kwa sababu hata nadhani Biblia na yenyewe inagusa sana upande huu kwamba dini za kweli ni zinazojali watu wenye matatizo, yatima, wajane, vitu kama hivyo.
Majina naitwa Mary Saidi, ni mjumbe mmojawapo wa UHONDO Super Cup. Leo hii tumebahatika kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya mkoa wa Songwe. Tumekuja kuona baadhi ya watoto na akina mama ambao ni wagonjwa, lakini vile vile tumetoa baadhi ya zawadi mbalimbali kama vile sabuni, mafuta kwa akina mama hao. Na kukaribisha sana kuangalia UHONDO Super Cup.
Kwa majina naitwa Joram Philip Tagagas, ni miongoni mwa watu ambao wanasapoti UHONDO Super Cup kwa mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo nimefurahi na nimefarijika kwa tukio hili ambalo tumekutana katika mazingira haya ya hospitali yetu ya mkoa kwa ajili ya kuwapa pole wakina mama ambao wanauguza watoto wao. Tumeguswa tukaona si budi tuje kwa ajili ya maandalizi yoyote yale ambayo tulikuwa tumefanya hapo toka awali ili kuja kuwapa pole, kwa sababu ni wakati ambao wanaopitia mgumu kwa watoto wao. Tumeguswa kwa kila mmoja aliye hapa na watazamaji wengine, lakini pia imetupendeza pia tukaja na sabuni, tukaja na mafuta kwa ajili ya kuangalia afya zao pamoja na kutazama kwa ajili waendelee kuimarika kwa usafi zaidi. Kwa hiyo tumefanya hivyo na Mungu tumesema Mungu ametenda hivi, na sisi pia tumewabariki wakina mama wale, nao pia wamefarijika kwa tukio hili.
Kwa majina naitwa Charles S. Mwamlima. Kwa niaba ya kitengo cha waamuzi mkoa wa Songwe, tumefurahi kualikwa na viongozi wa UHONDO Super Cup, ligi ambayo inaendeshwa katika mkoa wa Songwe vituo vitatu na waamuzi wanashiriki vituo vyote vitatu. Kwa hiyo baada ya kualikwa, tukaona tushirikiane nao kuja kutoa zawadi katika hospitali hii ya mkoa, zawadi ambazo zitawasaidia akina mama na wagonjwa kwa ajili ya jambo lolote ambalo linaweza likajitokeza mbele yao. Natoa wito kwa wadau wote wa michezo, tusicheze tu mpira, tuangalie na jinsi gani ambavyo tunaweza tukasapoti hususan UHONDO Super Cup, lakini pia jinsi ambavyo tunaweza tukajiandaa na sisi kuja kutoa zawadi kwa wagonjwa ambao wapo katika hospitali yetu ya mkoa wa Songwe.
Kwa majina naitwa Jackson Peter Aberi, ni mjumbe kati ya wajumbe ambao wameandaa UHONDO Super Cup. Kwa awali kabisa nitapenda kumpongeza mkurugenzi na mwenyekiti aliandaa shindano la UHONDO Super Cup kwa sababu moja kwa moja ni dhamira, ameonyesha nia ya kuinua vipaji ndani ya mkoa wa Songwe na wilaya zake. Lakini awali kabla ya kufikia hatua hiyo, ameona ni vema kwanza utangulizi tukaja hospitali hapa kwa ajili ya kuwapitia wahitaji wagonjwa, hasa watoto, kwa sababu tunapozungumzia michezo tunagusa zaidi vijana, na vijana hawezi kuwa kijana kabla kuwa mtoto. Wahitaji ni wengi na tumeamua kuwapitia hapa kwa ajili ya kutoa kichache tulichonacho. Ni kidogo sana, lakini hiki kinaonesha kuguswa kwetu na uthamani ambao tunawapa.
Songwe, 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 tunashukuru sana. Wahenga wanasema utu ni kitu, bila kitu sio kitu. Lakini poleni sana wagonjwa wote tuliokuta kuwatazama siku ya leo. Poleni sana kwa watoto wanaougua na watu wazima pia. Sisi tunasema kwamba UHONDO Super Cup inaendelea. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Chao.